Wewe babu vipi, mbona kama hivyo mwanangu?
Nini?
Mbona unaturushia mwanangu vipi?
Eh? Mbona unazingua wewe?
Mbona unazingua babu?
Wewe unasemaje malaya? Unanikoromea mimi?
Unazingua mwanangu, unazingua bwana.
Wewe unanikoromea mimi wewe?
Na unasemaje?
Wewe sikiliza wewe chula. Hizo habari zako unatoka huko unakimbia unakimbilia maskani yetu. Ukome. Yule unaelewa?
Oya, oya, sio basi. Mbona kama hivyo sasa? Eh?
Oya, usiniletee hizo ujue. Hizo ndombolo unazoleta hapa maskani hii sio maskani ya kuchezea chezea unajua eh. Alafu dakika za mwisho unaweza ukaja kutuletea mamwela hapa maskani kwa upuuzi ambao unaofanya. Sikia, kuanzia leo sitaki nikuone kwenye hii maskani.
Ah? Au sio? Unanitambia kwa sababu upo na dambo yako, si ndio? Au unanitambia kwa sababu upo na matomboi? Oya, wewe, omboi. Haya ni maisha ya masela. Yaani msela kokote anapenda kuforce, lazima atafute sehemu ambayo salama. Sio unanikataa katika maskani yako? Wewe unanikataa. Baridi, balasi, mimi na maskani yangu, asituone kama kuna chura yote atakuja kukanyaga pale. Baridi. Wewe unanitambia? Tambia sigara. Aida dogo askari wako. Alafu nyewe chumba nyewe.
Utakula vitu vya
Kweli mwanangu.
Kwenda babu.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Tembea na ukali babu. Wewe vipi unaturushia simu babu? Simu zinalipiwa mzee.
wewe mkali wa kuimba tarabu au vipi? Alafu dakika za mwisho unaona kama ile sehemu ya kuja kucheza chula hapa. Wae, hizo vanga sisi tumezizoea, sisi tunaruka na mtu yoyote, kina Anko T, kina Anko Yala, sisi wote tunaruka nao, alafu ile baridi barafu, si unajua sisi. Mwanzo na mwisho, oya wewe babu, mwanzo na mwisho kukanyaga maskani hii kiboya boya. Chula wewe.
Ile wanangu, michongo inatokea kama hapa hivyo uchawi hapo yote wana hizo dharau.
Kuna mtu habari nyeusi hapo, hichi kitaa cha kwetu mwanangu. Usikukimbie.
Anataka uchawi mchana mchana huu.
Wewe wa wapi wewe?
Aache mambo yako.
Wengine kavu sana.
Amenyesha kwa no.
Oya, alafu nyie hizo habari anatoka mtu huko from nowhere, mnakuja mnampokea kiboya boya tu kama hivyo, alafu mnachukulia poa. Wewe msichukulie poa ujue. Summertime moja ujue mtu anaweza akaja kuleta mamwela alafu akaja kwa balaa maskani. Oya, dunia imeisha hii, sio mnachukulia poa kwa kila kitu ujue. Wanaweza akaja kuingia wageni hapa siku mwisho wa siku, unajua.
Wewe mwanaume. Kwa hiyo ulivyoondoka bila kunipa hela ya matumizi.
Tulia basi mama, tatizo lako ile unakuja ile ya nini mpaka dakika za mwisho ile masela yangu nini unachukulia kama vile ile mimi kama boya vile, alafu mimi wewe unajua mimi namba huyu.
Kwa hiyo nataka mimi niuze pombe nije nikulishe wewe. Wakati mwanaume ndio unatakiwa unihudumie mimi nipendeze. Unawezaje kuondoka bila kuniachia hela ya matumizi wewe?
Sikia sasa mtu, kama una mazingira yako sio unaletea ile mbele ya masela. Unajua hao wenyewe namba ujue. Wewe unawachukulia poa lakini hawa hapa wauni hao masela.
Dharau? Ah, masela madem kama mimi hawa. Kuna masela hapa.
Oh, vipi mama mtu?
Oa sikia mama mtu, usilete dharau kama hizo. Unajua hao wenyewe namba unajua 45 moja ile summertime watu wanapoa.
Mwambie aache kuzingua.
Tena wewe kelele. Siongee na mbwa, naongea na mwenye mbwa, sawa?
Oa mama mtu, acha kuchamba basi namna hiyo. Unajua mambo hayo yanapatikana kwenye taarabu. Alafu one time moja unatakiwa kukodoa kwamba hii hapa maskani. Maskani kuna itikeli na ile everything nini watu wanakodoa.
Sitaki kelele, nataka hela ya matumizi.
Baridi. Shida si ile mchongo wa matumizi nini?
Fanya haraka.
Poa. Poa, sikia masela yangu. Huyo hapo mama mtu kama mjakodoa. Ile mazingira ting tang ting tang nini nyumbani mimi ndo napoa ile usingizi. Unajua. Kwa hiyo kama kila mmoja ana dusko lolote ile mzingatie mazingira, si tupoe. Unajua mama mtu akatengeneza chochote.
Oh, mi siwezi kumzingatia mama mtu mwenyewe, ana majibu ya jeuri, ananijibu vibaya, alafu mi nitoe hela yangu. Ah, mi sina hela bwana.
Mayumba huyo.
Sema nini kiongozi? Mi sikupingi, mi na buku hapa.
Umetisha. Huko.
Wewe vipi, mbona unanirushia babu? Sema nini kiongozi? Huyu mwanamke wako anatuletea mazegele, alafu dharau. Sisi tumekaa wauni hapa lakini anatuletea dharau. Ila poa, mimi buku ninalo. Sema mwambie huyo.
Oh, sikia, oh, baridi mambo sio mengi. Naona filimbi kibao na nini ile mnanichalazia mbele ya mama mtu. Oh, sikia bi mkubwa. Hii hapa hii huo mtonyo usione kama vile wametoa hawa hapo unajua namna gani. Huu mtonyo wangu unajua nimeuzia bangi. Unajua. Kama tia hiyo hapo. Najua maskani unga upo nini hapa wewe mchongo wa dagaa nini vinyanya nini mazingira mchana na jioni. Bajeti si unajua life lenyewe ili hapa alikataa.
Hey, kweli nicheke mimi. Yaani kelele kibao, hela yenyewe shilingi 2000.
Alafu na nyinyi, mimi mwenyewe nishapewa hela hapa. Naenda kupika, namsubiri baba mtu aje tuyamalize usiku. Mtajua nyinyi mnaojifanya mpo vijiweni eti masela mnavuta bangi.
Oh, sikia hapo wenyewe bado dua tu. Wewe nyinyi mwacheni yule, mnaona kama vile ile kashinda nini. Sema yeye anatamba mchana alafu mimi natamba night bado.
Na mwanangu, kazini kuna kazi. Hey.
Niumie kumbe we ganda la ndizi. Oh, wenda ningefanya nini?
Yes.
Playing with alphabet.
Oh, alphabet. Okay. Oh, that's good. I like that because like USA, America, puzzle box. You know what I mean? Puzzle box?
Scott. Scott. Scott.
Oh shit. Hey.
Kuna kuita muda wote unisikie.
Na kazi. Okay? Una shida gani?
Scott, naomba unisikilize basi.
Nikusikize nini?
Si ulinionyesha mwenyewe.
Oh shit. Kuna mtoto pale unajua.
Scott, achana naye. Twende basi ndani mara moja. Please, nakuomba, niko chini ya miguu yako babangu. Naomba nisaidie. Please, naomba nisaidie Scott. Please, nakuomba. Nakupenda.
Listen. Okay. Okay. Nisikilize. Maka, nishakuelekeza kila kitu. Wakati mwingine angalia vitu unavyofanya, kuna mtoto anakuja kuambia vitu kama hivi, hiyo nigga.
Scott, achana naye. Twende basi ndani mara moja. Please, nakuomba, niko chini ya miguu yako babangu. Naomba nisaidie. Please, naomba nisaidie Scott. Please, nakuomba.
Okay. Unajua mimi mke wangu nampenda sana. Na mimi mke wangu ameniweka humu ndani kwa sababu
Auntie, oh, I want maji.
haya yule bora.
Nakuletea.
Okay. Nenda kafanye kazi.
Please, naomba nisaidie. Niko chini ya miguu yako. Nakupenda. Basi hata hivyo nisaidie tu kidogo. Nitoe tu upendo wangu basi.
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Scott, naomba.
I want maji.
Nakuletea, naleta. Twende basi haraka.
Mimi siwezi kwenda kufanya kitu kama hicho, mame.
Anaona. Scott, ulinionyesha mwenyewe kwa nakuuliza swali, sikubembelezi. Unaenda kunipa haunipi? Kama hutaki, namwambia bosi akija na video yako ninayo.
Oh shit. God damn it. Umerekodi. Oh, what you gotta call? Oh my God. Okay, Maka. Ni kweli tulifanya mimi na wewe. Lakini mimi nilikuwa nakusaidia. Kwa nini nirekodi, man niggas? Kwa nini urekodi? To destroy my life. Tutaribia maisha yangu, my man.
Kwa unaona mimi utamu wako tu ulionipa nitaacha? Baba, hapa. Kisima hiki. Ukinani unazama, naomba tuende ukanipe.
Okay. Ni sawa. Okay, ni sawa. Ah.
Scott, twende kanipe basi.
Oh shit. Okay, listen. Kikweli unajua maisha ulikuwa ukiishi katika hii nyumba. Mke wangu alikuwa anakuzuia sana kuweza kutoka kuweza kuonana na wanaume wengine kule. Mimi nilifanya kama nakusaidia tu kuweza kutoa haja zako. Lakini imefikia hatua kabisa umenogewa na mimi.
Kichupa kimejaa. Naomba kama kunisaidia please. Unaenda au uendi?
Okay. Nakwenda. Lakini je, mke wangu siku akija kugundua mimi na wewe tuko hivi, nafikiri inakuwaje?
Shida zangu zishaisha tayari. Sawa. Kama unataka kweli mke wako ajue, unamtumia picha au akija namwambia. Hujui kama kwangu leo ameweka nani? Aliweka kamera mimi naitoa. Au unataka niachie?
Okay.
Mpe maji kwanza mtoto.
Baby,
Yes, baby.
unajua mimi nakupenda sana. Alafu tena ulichonifanyia leo nimeenjoy sana, yaani umenifanyia kitu ambacho sijawahi kufanyiwa na mwanaume yoyote yule. Zaidi yako wewe, mimi nimejisikia raha sana. Nakupenda, nakupenda sana baby, yaani nimeenjoy mpaka basi.
Mm? Penda pia. Alafu unajua nini?
Mm, mm,
Kiukweli yani ndio maana mimi sipendagi chura. Yaani michongo na chura mimi nimewekaga mbali sana. Unajua ninapokuwa na wewe nakuwa na enjoy sana. Japokuwa unasema chura ni kile kitu fulani kilichojazika, lakini najua chura ni wanawake fulani tu wasiojaliwa mtaani. Baby, na enjoy sana.
mm. Enjoy pia.
Alafu bodi yako ndio inazidi kunichanganya mood fulani.
Mm.
Wewe acha tu. Lakini
Kweli baby.
yeah,
Lakini baby, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Unajua baby, mimi nadaiwa. Yaani hapa kodi yangu inakaribia kuisha. Alafu pia nadaiwa la umeme, nadaiwa la maji. Alafu mimi sina pesa, sasa nilikuwa nataka unisaidie unipe pesa baby.
labda nakwambia kipenzi changu, mimi naelewa kweli, lakini huwezi amini, yaani siku ya leo imekuwa ni siku moja ngumu sana, yaani kiasi cha kwamba nimeforce kiasi cha kwamba mpaka nafikia stage ya kukimbizwa maskari, nakimbizwa mtatu mtaa, watu kibao, yaani baby nimenusurika kufa, huwezi amini, na yote kwa sababu ya riziki zangu, riziki rodi niotee maisha tuendelee, si ndio?
Mm, mm.
Kwa mimi nakuomba mpenzi wangu nivumilie, kama swala la kodi mimi najua nitaclear vipi, na kata maswala mengine ya kula na nini mpaka kupendeza hii, mimi nitajua nitastendia vipi, yaani kiuni yenyewe fresh, au unasema?
Mimi sitaki baby, yaani wewe ushazoea. Mimi sitaki kabisa. Yaani kila siku unakuja unanitumia hapa, kila kitu unachotaka mimi nakupa, alafu sitaki kunisaidia kitu chochote kile. Sitaki.
Lakini mpenzi wangu
Sitaki.
nisikilize basi, mama mtu eti angalia basi, nisikilize basi.
Sitaki. Mm-mm. Sitaki.
Yaani sio kama mimi nashindwa kusaidia, lakini unajua fika mwanaume wako jinsi nilivyo. Mara ngapi nimekuletea viwigi? Hiki wigi sasa nimekuletea juzi tu hiki.
Hata kama sitaki.
Unajua nimekipataje? Si nimepata kwa ajili ya kuforce tu mpenzi wangu.
Sitaki. Mimi najua kama unipendi baby.
Ah, nisikilize basi mpenzi wangu.
Sitaki.
Mimi sio kama sikupendi. Sasa mimi ninavyokupenda.
Mm-mm. Sitaki.
And auntie and uncle was playing together, and I wanted to maji. I tell her, but he didn't give me maji. But I miss Mama.
Nachanganya mimi, nachanganya wewe, unachanganya huko ndani, unachanganya mimi mpaka sasa hivi nimekaa hapa nafanya kuumia ndani ya roho yangu eh. Inawezekana vipi? Inawezekana vipi? Usigari, umesikia usigari humo ndani eh? Mambo ya kujigijigi. Ah, you too much, you love me. Haki ya Mungu ya Rabbi, naumia mimi Cheusi Media. Wewe ulikuwa unasemaje?
Auntie and uncle was playing together, and I wanted to maji. And I asked them, and they didn't give me maji. So I miss my mama.
Ah, nishakuelewa. Wewe unataka maji? Unataka maji au? Eh, maji ya kunywa. Yaani maji ya kunywa. Eh, drink soft ear. Okay. Come, come. Nini? Oh, wewe unakunywa hii? Unakunywa hii? Unapokea tu, unakunywa hii? Eh.
Nitafuta matatizo mie. Sasa hivi mnanichanganya, wewe unanichanganya huku ndani unanichanganya. Hii konyagi inanichanganya. Yaani mimi mpaka sasa hivi ni bora tu niende sehemu nikaongeze mzigo mwingine. Sio umeelewa wako? Go inside you about side in. Okay. In go in. Haki ya Mungu. Nachoka mie. Nakuja sawa? Kaa ndani huko kuna kuja. Usitoke. Okay. You about your go, you around the floor. Yeah. Haki ya Mungu. Ya Mungu, mtoto kajua kunijulia mimi. Jana kanipa kazi ya kumosha miguu, lakini vyote nimevumilia, ila anapojitahidi kumpa mzigo hataki kunipa mie. Hapo leo kaja kumpa ujamaa kweli. Huyu mwanamke wa aina gani? Huyu mwanamke wa aina gani? Haki ya Mungu la bitoba. Mimi naumia sana Cheusi Media. Na si nifanye kitu gani? Nifanye mimi nini? Sawa bwana, ngoja nikachukue mzigo. Leo mwendo wa kulewa mpaka bosi anione mimi kichaa. Chezi kapewa rungu. Alafu tamuelezea baada nikishalewa ndo naanza kufungua mafaili yote. Namwambia, oya bosi, unajua mimi yule mdada wa kazi mimi namhitaji, lakini ndo hivyo anatoka na bwana wako. Mimi namwambia kila kitu. Labda nisilewe. Imeisha hilo. Madam vipi?
Yeah. I just forget something quick. I want to pick a document at home. I have to go back to the office.
Ah, okay.
Yeah.
You are forget you are now. Ndio maana nimeona umetoka mapema, umerudi sasa hivi, kwani kuna shida gani?
Nimesahau document yangu. Nataka tu nichukue mara moja and then I go back to the office.
Ah, okay, document lunch.
Yeah.
Unanichanganya madam.
Please, please.
Haya bwana. Ingia.
But everything is okay?
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
Okay. I'm looking for something. Are you okay? What's happening? Why are you crying?
Auntie didn't give me money. I asked them money, but they didn't listen.
She didn't give you maji? You want some maji?
Yeah. Yeah.
Manka! Manka! Where is Auntie? Auntie Manka! Auntie! Honey, you say you want maji? Have you got maji? No? Okay, I'll take care of that.
Oya, vipi? Oya, sikia. Bosi kasema moja kwa moja gari iweke ndani afu kisha wewe.
Mbona kaniambia nimsubiri hapa nje?
Kivipi? Wewe unanisikiliza mimi au unamsikiliza nani? Mimi ndo nakwambia kama bosi kasema weka gari ndani, afu wewe ufanyaje? Uyeyuke kama upepo, sio umeelewa?
Ndio kakwambia hivyo.
Yeah.
Basi mfungule geti.
Oho. Njoo bwana wewe, vipi bwana? Nenda bwana, vipi bwana wewe?
Sasa unanipush rafiki yako, kwani kuna shida gani babu?
Una shida gani kwani?
Wewe dereva tu. Kwani umeona unaendesha SGR hapa? Hii inaitwa Harrier tu kama Harrier zingine. Ah, yote bana. Nenda bana. Wewe bigi vipi? Kile kitu bora ukijue. Wewe dereva kama dereva wengine au dereva una leseni nini wewe? Wewe dereva tu kama dereva wengine. Dereva umenenepa kuliko hata bosi. Unakula pension wewe. Sasa unacheza kushtukia shtukia. Dereva gani kibonge namna hiyo kuliko hata bosi mwenyewe? Yuko nakula urisi eh. Allah.
Odi.
Oh, mdogo wangu, karibu.
Asante.
Vipi?
Na mkaka fulani hivi kaniagiza.
Nani?
Kaka fulani anaitwa Hans.
Asi.
Eh.
Asi. Asi ndo nani?
Kaka fulani hivi mrefu afu mweupe ana nywele fulani.
Hmm? Anasemaje?
Ah, kwa kweli hajaniambia kitu lakini kasema mazungumzo naye.
Mazungumzo na mimi. Hajakwambia chochote?
Hajaniambia chochote.
Wala hajakwambia nataka kuzungumza nini? Yuko wapi?
Uko hapo kidogo.
Hmm. Unanitisha.
Haya.
Sije kawa kitu kibaya.
Ah, sio kitu kibaya.
Hebu subiri kwanza. Nakuja, sawa? Baby.
Eh, bibi. Huyo nani alokuja?
Kuna mtoto mmoja hivi anakaa hapo mbele. Amesema kuna maagizo amepewa, kuna kaka mmoja anaitwa Ansi, ananiita hapo bondeni, ana maongezi na mimi. Kwa hiyo naona nije kuambia baby.
Oh, Hansi. Sasa sikiza mpenzi wangu. Wewe nenda. Mimi najua kabisa au ndo vijana wanaokutamani. Sasa maisha sasa hivi kama nilivyokupanga. Tunaishi kimichongo. Wao wanatamani, afu sisi tunafanya kweli. Wewe nenda. Mimi nitajua nafanya nini.
Mark, umefanya nini hiki? I trusted you with my home. I bring you here to take care of my family and my daughter. You're having fun with my husband. What is this? Hii nini? Hii nini? Unanifanyia nini Maka? Why?
Samehe.
Yaani nimekuleta ndani kwangu, nimekuamini na mwanangu na familia yangu. Unatembea na mume wangu.
Nisamehe.
Unalala na mume wangu. Yaani, naomba usiniguse, usiniguse. Sitaki kabisa uchafu wako kunisogelea. Sitaki kabisa, usiniguse. Don't touch me. Don't. I just want you to get out of my house. Quick! Quick! Get out of my house!
Dada please.
Sitaki kukuona wewe pamoja na takataka yoyote mlikuwa mnafanya mambo yenu. Ondoka!
Dada nisamehe.
Toka! Toka!
Dada nisamehe.
Toka! I said go! Please! Get out of my house before I do anything. Sitaki kwenda kufungwa polisi mimi. Kwenda!
Dada naomba nisamehe.
Do you know what I mean? Do you know what I mean?
Please.
I say get out of my house.
Nisamehe.
Nikiingia ndani naona hatuelewani. Nasema hivi, nikiingia ndani Manka, nikitoka nje, shingo yako inaenda kuning'inia. So please get before I get back inside. Wait, you see.
Kwa sister, mazingira yale nakuelekeza ndo haya hapa. Kwa utamalizana naye. Kwa bro, mimi napanda, mazingira yangu utanigea juu.
Umeniita, niambie umeniita.
Amy, kwanza nishukuru kuitikia wito wangu kwa sababu mimi nilishindwa kuja pale, si unajua yule mtu wako. Lakini Amy, wewe ni mwanamke ambaye unaishi katika ndoto zangu. Amy, unajua ni muda gani nimeanza kukufuatilia wewe, na nina imani pia unatambua moyo wangu nini unasema kuhusu wewe. Amy, nakupenda sana. Tafadhali Amy, jaribu basi kuzielewa hisia zangu.
Wewe unajua mimi na mtu wangu lakini.
Mimi najua kama una mtu wako, lakini mimi sidhani kwa wazi yako kama unafaa kutembea na mtu kama yule.
Mimi nampenda yule. Nampenda sana.
Sawa, unampenda lakini sio type yako. Hivi ni mwanaume gani yule anavuta bangi, muuni? Unawezaje hata kutembea naye kwa marafiki zako? Yaani nitazame mimi nilivyo na yeye ni tofauti.
Unajua mimi nampenda sana mpenzi wangu lakini.
Amy, mimi nadhani nakupenda kuliko mtu wako. Alafu niko na uwezo wa kufanya chochote kwa ajili yako. Naweza kugharamia chochote kile. Naweza kukupa kile utakacho, ili mradi uweze kuubeba moyo wangu. Amy, mimi nikutazamapo wewe nakuona ni kama thamani kubwa sana katika moyo wangu. Na ni mwanamke ambaye umeteka sehemu kubwa sana ya moyo wangu, nashindwa kuzizungumza hisia zangu mbele yako zaidi. Amy, kubali kuwa na mimi please.
Yaani mimi sijapanga kabisa kumsaliti mpenzi wangu, nampenda.
Amy, please Amy. Mimi nahitaji nibadilishe maisha yako. Nahitaji kufanya wewe mwanamke wa tofauti. Hebu yazingatie maisha yangu mimi na maisha mazuri na pesa. Alafu isitoshe mimi pia ni handsome boy kama unavyoona, na mvuto wa kuvutia kila msichana ambaye ananiangalia. Lakini leo hii nimekukabidhi moyo wangu. Nitafanya kila kitu ambacho unataka nifanye. Ili mradi uwe na maisha mazuri kama mimi nilivyo.
Kweli?
Yeah.
Unanipenda kweli?
Nakupenda sana. Na kuahidi kama nilivyosema nitatimiza kila kitu.
Mpenzi wangu atajua.
Sidhani kama anaweza kujua kwa sababu nitafanya kila kitu ili kumficha yeye. Nakupenda.
Wenda ningefanya nini ili ujue kwako na upendo wa dhati, licha kukutambulisha kwa marafiki na bado mimi kumbe we ganda la ndizi.